Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa Leo. Leo tarehe 27 ya mwezi wa 5, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Agustino wa Canterbury, askofu mtume wa Uingereza. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Siku moja Papa Gregori Mkuu aliwaona sokoni huko Roma, Italia, watumwa wawili wa Uingereza. Alipendezwa sana na sura zao, hata alitamani kwenda Uingereza kuhubiri Injili. Hakuweza kwenda mwenyewe, ila alimtuma mtawa mmoja jina lake Agustino, mkuu wa nyumba ya watawa wa monasteri ya Mtakatifu Andrea huko Roma. Mtume huyu na watawa wengine wapatao 40 walisafiri wakipitia Ufaransa mwaka 597. Lakini nchini Ufaransa walipata habari kwamba watapambana na taabu nyingi huko Uingereza, hivyo wakarudi Roma. Hapo Papa Gregori aliwaambia wafunge safari mara ya pili. Walipofika Uingereza baada ya safari ndefu, Agustino aliwatuma watu kwa mfalme wampe habari kwamba Agustino na wenzake wametoka Roma ili waje kuwahubiria Uingereza habari njema. Mfalme huyo akishauriwa na mkewe ambaye aliisifu sana dini hii ya Wakristo, aliwaruhusu wakae nchini mwake na aliwapa kila kitu wanachokihitaji. Siku ya kukutana mara ya kwanza, mapadri wote walikwenda kwa mfalme wakichukua mbele yao msalaba wa fedha wenye sanamu ya Mwokozi. Mfalme aliwaruhusu wajenge kanisa Canterbury, mji mkuu wa nchi yake. Watu wengi walibatizwa, kadhalika na mfalme. Baadaye Agustino alikwenda Ufaransa ili akafanywe askofu. Mapadri wengine walikuja kuwasaidia wenzao na waliieneza kazi ya Mungu. Mtakatifu Agustino alianzisha majimbo mawili mengine huko Uingereza. Alipokaribia kufa, alimchagua askofu mwingine wa kumrithi cheo hapo Canterbury. Alikufa tarehe 26 Mei mwaka 605.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Agustino wa Canterbury, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Agustino wa Canterbury, askofu na mtume wa Uingereza, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.